Nini kinakuuliza? Tumetoka kule vizuri, tunakuja ofisini unalia. Hem, niambie nini kinakuuliza?
Acha tu ndugu yangu, acha.
Naomba uniambie.
Nenda tuongee baadaye. Naomba utoke ofisini kwangu tafadhali. Toka.
Mato, naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Sitaki kuongea na wewe. Rama, naomba utoke.
Mato, najua unavyojisikia. Niamini mimi nitakuwa na wewe tu.
Naomba utoke. Sitaki. Sitaki kukuona.
Nimechemka kinoma.
Sasa nafikiri tutafanyaje tena?
Naonekana amemind. Mimi najua kivyovyote lazima kesi atapeleka kwa mkuu wa shule. Alafu sitoshi, najua mimi nambaniaga namwambia mpaka nikimaliza likizo.
Hilo ndo tatizo unakoseaga hapo. Ila sikia. Jikimu rafiki yangu, rudi tena kwa madam kwa muombe msamaha, huenda akakuelewa.
Du, baba. Yaani msamaha unajua yani nimeomba msamaha kila aina. Lakini huwezi kuamini amenifukuza ofisini kwake kama mbwa yani.
Sasa tufanyeje?
Mimi sijui. Lolote na liwe kwa sababu nimeshashindwa. Sana sana nitafanyaje?
Usiseme hivyo rafiki yangu, sio lolote na lile.
Oya, vipi? Mbona umekauka? Unajua tuna mechi.
Oe. Hatuko kwenye mudi hiyo.
Cheni hizo, leo tuna mechi na form 2. Lazima leo tuwafunge.
Oya. Bwana hivi. Elewa basi ninachokwambia.
Acheni hizo bwana. Twende tukashangilia wenzetu bwana, tuwafunge wale form 2. Si unajua madogo wale.
Naomba nisamehe Matron. Sirudi tena.
Unajifanya bingwa sana wa mapenzi, eh? Unajua sana mapenzi kwa watu wazima.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe, sirudi tena. Sirudi tena Matron.
Kitendo mlichokitenda ni cha aibu sana, na kikisikiwa nje mtakuwa mmedhalilisha shule yetu. Na adhabu ya makosa kama haya mnaifahamu, ni kufukuzwa shule tu. Na hata katika kipengele katika fomu zenu za kujiunga na shule kipo, ina maana mkiona.
Hapana mwalimu, mbona mimi sifahamu lolote?
Jerry, tuseme mimi nakusingizia wewe?
We kijana, we kijana, we kijana, we acha uongo. Matron sio mjinga kusingizia wewe. Huyu mimi namwamini ndio mlezi wanangu hapa shuleni. Sasa akusingizie una nini? Wewe una nini wewe mpaka kusingizie? Una nini?
Jerry, watoto wote walikuwa katika shule hii nisiwasingizie. Nije niwasingizie nyinyi wawili? Eh?
Sijawakuta nyinyi darasani nyinyi mmefanya vitendo vibaya nyinyi. Nyinyi ni kama watoto wangu. Nipo hapa kwa ajili ya kuelele katika nguzo ambazo zimenyooka. Kama mmefanya vitu vibaya lazima nizilete katika ngazi. Na hii ndo adhabu ya ngazi hii.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa mujibu wa makosa yenu mliyotenda, adhabu yake mnastahili kufukuzwa shule. Na ninatamka rasmi kwamba nimewafukuza shule. Sitaki mjadala. Umeelewa? Labda mtakapokuwa mmekaa nyumbani ndipo mtakapojua umuhimu wa shule. Na vinginevyo mpaka niongee na wazazi wenu kama kusamehewa au la. Lakini kwa mujibu wa kosa mlilotenda hamstahili msamaha.
Sawa, alafu mkuu huyu ndo mkorofi kabisa. Nishamkuta zaidi ya mara mbili mbili tatu mara nne yuko na visichana. Ila leo nimemshuhudia live.
Sasa matron, wachukue hawa mpaka bwenini. Wakusanye kila kitu chao. Halafu walete hapa niwape barua zao za kuwafukuza shule, na sitaki kuona katika eneo la shule ndani ya dakika 10.
Wakati mnafanya mambo yenu ya ajabu ajabu, ati mimi sikuwepo. Haya. Nashauriana ujinga.
Ni yangu sombi.
Ndio kilichowaleta shule hicho. Kilichowaleta shule. Badala msome mnafanya vitu ambavyo viko tofauti na umri wenu. Mimi.
Kwa nini Matron ameamua kukufanyia hivyo?
Sifahamu chochote ndugu yangu. Na sijui lolote lile.
Pole sana.
Mabro, mimi nadhani safari yangu ya kuishi hapa imefika ukingoni. Haina budi mimi kuondoka. Ila ninachoomba ni kitu kimoja tu. Fanyeni kilichowaleta. Ni hayo tu ndugu zangu.
Aika. Aika. Pole Aika.
Naomba niache Rama. Naomba niache. Umenisababishia matatizo makubwa sana. Umenifanya mimi nifukuzwe shule wewe ubaki. Nashukuru.
Mimi sielewi chochote lakini naomba unielewe basi.
Mimi nilijua tu kuna kitu kati yako na Matroni. Nilijua mimi nashukuru Rama. Lakini
Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Matron. Mimi mwenyewe nashangaa Jerry amekuja bwenini analalamika amefukuzwa. Na nikatoka na kuja darasani nasikia nao umefukuzwa, lakini kwa nini unanifanyia hivi?
sikuwahi kujua kama una roho mbaya kiasi hiki Rama. Sikuwahi kujua hata siku moja Rama. Umefanya mtoto wetu afukuzwe shule kwa kosa langu mimi na wewe
Aika please, usifanye hivyo. Mimi sielewi chochote tafadhali. Naomba nisamehe, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba Aika. Aika please, usinifanyie hivyo.
Niache niende.
Sijakuelewa ulichofanya Matron.
Kwa hiyo wewe unataka nifanye nini? Au na wewe ulikuwa unataka kurudi nyumbani?
Sio hivyo, lakini sio kufanya kwa mtu ambaye hana hatia. Mimi nimeumia sana kiukweli.
So unahisi kwamba mimi sijaumia kumfukuza mtoto wa watu shule, mtu ambaye hana hatia, ili kukuokoa wewe? Rama, nimefanya yote haya kwa sababu nakupenda. Ushanifahamu eh? Halafu kingine, sipendi kumuona Aika katika hii shule.
Lakini si ungetusamehe tu wote kesi iishe. Kwa nini umeamua kupeleka kwa mwalimu mkuu? Alafu vitu vingine ni vitu vidogo tunamaliza wenyewe. Mimi nimekwambia nipo tayari kufanya kitu chochote.
Kwa hiyo shida yako?
This is not fair.
Aya. Matron. Mnafanya nini hapa? Shule watu wanafanya kweli kweli.
Nitamalizana naye usijali. Mzee wewe mtu mzima, kuna vitu vingine sio mpaka ufundishwe, wewe kausha tu.
Sasa kukausha? Mimi wacha kukausha. Nitakukaushia, ukitaka kukangia nitakukangia, ukitaka rosi nitakuwekea rosi na pilipili manga giligili na nini, lakini kwa masharti.
Masharti gani?
Ah. Unajikangaiza ufanye wewe ajui, sio? Kwa taarifa yako nakwambia hivi, deni langu lote utalipa.
Ha?
Ndio.
Ulinisamehe.
Nini?
Ulinisamehe.
Sameana bado. Alafu cha pili nasema hivi, kuanzia sasa hivi no more manyanyaso.
Hilo hapo limepita jepesi.
Leo watu wa shule watafaidi. Cha tatu sasa. Cha tatu, fikiria adhabu yako.
Sasa useme kitu gani?
Halafu nakushangaa wewe. Wewe mkubwa mwenzangu, badala ya kunichagua mimi mkubwa mwenzio, ambaye nilikuwa nakuhusudu siku nyingi, nimekumind, ninachanganyikiwa katika hii skuli, shule hii. Unakwenda kuchukua vitoto vidogo kuliko mimi hapa shuleni.
Sasa wewe hapo kwangu mimi wewe uko vipi? Wewe kwangu mimi uko vipi? Wewe si mimi nakuwa mtoto wako mimi.
Sasa hivi mambo kapa kwa kapa, ngoma drone kani mpira bila kwa bila. Mambo yote nje kwa mnoko ajabu, nitakutangaza kwa kweli.
Sasa mimi masharti yako si nimekubali sana watangazaji.
Halafu shule hii bwana hii shule ya vioje hii. Na wallahi nakwambia huyu mkuu wa shule sio kuja kuyapata haya mambo haya. Kichwa kitabasti bwa kama mpira wa basi. Ni watu aina gani? Kila mtu na wake. Hata wewe na vitoto. Kwenda bwana, wanaangalia nini?
Usiseme basi.
Ah, mimi lazima wengi haya. Nimekwambia ngoma draw.
Ukisema na wewe nasema ya kwako.
Sasa ndio nimekwambia kapa kwa kapa. Ngoma draw kama ni mpira bila kwa bila. Unalo? Wewe chagua vitoto vyako tu, mwende kazi vile. Mwanamke kiboko huyu. La.
Yaani hata sijielewi. Nahisi kabisa na mimi. Maana dalili nilizokuwa nazo sijawahi kuwa nazo.
Wewe tumpe wewe. Una mimba?
Ah, usiseme kwa nguvu watu watasikia.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi, yaani sijui nifanye nini.
Kwa hiyo
Nimemwambia mpishi Juma aniletee kile kidude cha kupimia mimba kabla shule nzima haijapima, maana yake itakuwa balaa.
Mimi hapo sikushauri. Wewe yule mzee Juma na zile akili zake cha robo mkate nusu, kweli atakuletea? Si ndio atafika kwa matron?
Yule mpishi Juma mimi rafiki yangu.
Ingawa watu wanasema mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe, lakini ndugu yangu, be careful.
Ila nakuomba usimwambie mtu. Maana mimi nimekuambia wewe, nimekuamini wewe kama dada yangu na ndio maana nikakwambia.
Kwa mimi unaniona tantarinta sana.
Ah, sijasema hivyo, nimekwambia tu.
Sikiliza Mama Robert nikwambie. Hiki kikoba ni kikoba cha chakula na sio cha pesa. Sasa mtu kujifanya hiki herehere asa hivi kwa sababu imefika zamu yake kujifanya anataka pesa, hayo sisi hatuyajui. Kama ana shida kujitoa ajitoe kama alivyojitoa Urumbi. Peter, bora ajitoe kwa sababu mtu unaweza ukampa pesa mkononi alafu asende kununulia naye chakula, itakuwa haina maana. Nini maana ya kikoba sasa? Wewe naye unajinyonga nyonga kama nyoka.
Matron, tumbo linauma. Kuja kuchukua dawa maumivu.
Bibi ndio hivyo. Huyo Urumbi naye kujifanya, kujishaua, mbea kama kitu gani, ana vikoba 10 na vote ninavijua na dawa yake moja tu. Subiri nirudi. Madeni hajalipa huyo. Ana hivyo vingine wote anadaiwa. Cha kwetu kuna tumemshtukia ndio maana akajifanya kujitoa. Subiri sasa. Unaharisha?
Hapana.
Nimeshamjua ndiyo. Ndio maana tukamtoa. Sasa zile chokochoko zake, shida yake anataka na wenzake pia watoke. Umenielewa eh? Anaona wivu sasa. Kwa sababu kule alipokuwepo sasa hivi kule kashaharibu. Kwa hiyo anataka na huku aharibu ili aonekane kwamba kikundi kiko hakiendi bila yeye. Sasa na sisi tutamuonesha. Mtu akitaka atoke kwa sababu mwanzo kama ilikuwa ni mkataba mtu mmeandika, mwanzo tangu mwanzo tumeandika, tumesema jamani itakuwa hivi na hivi, sasa hivi imefika zamu yake tena kujifanyia ndo mjuaji, mjuaji wa kila kitu. Na nitamkomesha nakwambia. Shoga yangu nikitoka tu kazini kwake simwachi.
Hata sijui nafanya nini Mungu wangu. Ni babangu ataniua. Ataniua baba.
Sasa tumpe kulia sio suluhisho la kutatua tatizo hili ndugu yangu. Tupange tufanyeje? Mtoke tuonekane nimekubaka hapa. Binti tunakusanya watu.
Naomba unisaidie Mungu wangu, naomba unisaidie babangu, mimi namjua mkali, namjua.
Tumpe. Sasa siku moja tuna tayari mimba tayari.
Sasa unaona mimi nakutania. Mimi nakutania kitu ukweli.
Eh? Basi ngoja uende bwenini, mimi tufanye mpango tuitoe. Eh? Unasikia? Nenda bwenini. Mimi nakuja kukaa hapa utajaza watu, utakaja mkuu wa chuo hapa sio utajibu nini? Utasema kuna mimba.
Bana na usichanganye.
Maskini miaka ya Mungu shafungwa tayari. Mimi najua ile siku moja tu basi tutaendelea kama miezi 6 hivi. Siku moja tu tayari kamimba jamani jamani.
Najuta mimi miaka yote 20 nilifanya kazi hapa ishapotea kwa ujinga. Nitafanyaje mimi jamani? Nasikia tumbo linafanya jamani, kumbe kupata matatizo. Matatizo mengi yatokea tumboni. Alafu hata sina mwa chakula. Kwa tena kabichi ya jana. Sije ikanizidisha kuni tumbo lile. Wakamwaga maji kwanza. Mama wewe.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi hapa shuleni kwanza?
Kwa nini sasa?
Mbona unanifanya mimi kama mimi bwana mtoto mzee sana? Mimi sio mzee, sijafikia uzee huo. Mimi na meno yangu yamekamilika 32. Umesikia? Nakuona sana unapokaa darasani kule, mama shikana na huyu, mama kumbatiana na huyu, nashikana shikana. Nitakuja kumtia pio pio mtoto wa mtu hapa shuleni.
Amna bwana. Mimi sio kama labda nakuwa nashika. Ila ndo anakuja nakuwa ananishika mimi.
Na kwa nini unajilegeza legeza? Kama kweli kwa nini uputi? Kwa nini?
Basi haya.
Toba roho yangu.
Hii radi au?
Ni mimi Mwalimu Vumbi. Samahani sana, samahani baba.
Ebo.
Mimi sikujua kama kuna watu kuchochoroni na mimi nilikuja kumwaga maji. Samahani sana baba, samahani.
Usijali.
Eh?
Usijali. Kwa sababu hiki chote kimbelembele changu mimi mwenyewe cha kunileta huku baba, wala usijali. Unajua tena hao wanafunzi wengine walikuwa watukutu. Nilikuwa nampa huyu darasa kidogo kumwambia jinsi gani kama wiki ijayo kuna mitihani wanabidi waifanye.
Ndio.
Nikawa nampa maelekezo aende akawaambie na wenzie. Wewe hebu kwenda kule. Na wale wako usiwaambie. Pumbavu. Nakaa tu hapo. Unajua watoto kukaa nao sana wanakuzoea.
Unajua Mwalimu Vumbi? Kwanza mimi sikutegemea kama huko nitakuta watu kwenye vichochoro. Kumbe uko wewe. Yaani samahani sana. Kwanza afu nimejua kwamba leo kwa tabia zako wewe la kusema kwamba vumbi litatimka, nilijua leo mimi nakula vibao vyangu vinne hapa ninalia basi.
Vumbi litatimkaje wakati ushalipoza hapa? Lakini bila hivyo
Pole sana.
bado sabuni tu hapa nikafua na kuanika kabisa. Lakini bila hivyo
Bado jua kali kanike nguo.
sijui ya supu haya, sijui ya mavi ya kuku, sijui.
Ai, kebichi tunapika kebichi.
Leo mpishi. Leo mpishi Umejua kuniroast.
Kebichi.
Haya, endelea na kazi baba.
Ah baba.
Okay.
Hii shule hii ni balaa, hii shule ni balaa wallahi. Mungu. Kila mtu ana demu wake, kila mtu ana demu wake. Hata Mwalimu Vumbi pia na ukali ukali wake wote na userious serious wake na pia kabano huko. Mimi sijui nakupenda mtoto, unagomba unashikashika watu ndani, mwalimu mzee unaathirika. Na nimemrosha ile kabichi labda akapwe na omo.
Besti, hivi ninavyokuambia nimekuja nina ukurasa. Tena nina ukurasa, nataka nikusomee kabla hujafutika.
Ukurasa tena shoga yangu mie. Haya vipi na nguo umeloa?
Hii kurua si kazi yako, niachie mwenyewe na wala usitake kujua wapi nimeroa. Ila chonde mwana chonde, usije ukajitia mapana kaa shuka la leba. Ukaja ukakalia kitoko ukaanza kuyasema.
Ah, kumi si unanijua tena mwenzangu. Dakudaku mimi sina.
Best, mwenzio tumpe. Hivi ninavyokuambia, tumpe ana mimba.
We.
Na hivi ninavyokuambia, hataki hata kumtaja aliyempa. Kila anapokaa anajiliza.
Wewe acha masiara.
Mimi na wewe tumeanza kutaniana tangia lini?
Tumpe huyu.
Tumpe huyo eh?
Basi makubwa mwenzangu madogo na wenyewe.
Mkanda ndo huo. Upo. Tuangalie tu unavyozunguka na utavoishia. Mbona mwaka huu atajiona, yani atakoma kujifanya steering.
Ndugu, mdomo wangu na ushona maana si unanijua tena mimi. Aka.
Wako na ushona wangu mie, koma mdomo koma. Mawili mawili mwenzangu nigee kanga angalau nijifutefute haya maji.
Steve.
Yes.
Kikweli tangia Aika na Jela kuondoka hapa shule nimekuwa ni mtu mwenye maumivu makali sana. Nahisi kama mimi ndo nimebeba mzigo wao wote.
Rama, sio kujutia wala kujilaumu kiasi hicho. Hayo yashatokea, sasa utafanyaje?
At least kumwenzi Aika. Nataka kuacha kila kitu ambacho Aika alichokuwa anikataza. Nataka kuacha bangi.
Nahitaji kuwa good boy hapa shule hakuna yani. Na sihitaji chochote kusikia kwa matron. Kuanzia sasa naanza kusoma serious rasmi.
Kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, nilikuwa na lengo kama hilo. Tupaswa tubadilike. Maana hakuna cha maana tunachokifanya hapa shuleni. Kila siku tunaishi kwa mashaka.
Nampenda sana Aika. Na imani ipo siku moja tu nitamfuta machozi. Lakini matron si mtu mzuri kabisa. Anajijali yeye tu na maslahi yake.
Rama, usifike kote huko kumlaumu matroni na kujutia yote yaliyotokea. Tumeshafanya maamuzi, tujitahidi tutimize lengo letu. Nimeamini kweli ulikuwa unampenda Aika hadi umeamua kubadilisha moyo kiasi hicho. Kweli mapenzi yana nguvu
Inatubidi tusome rafiki yangu. Wazazi wetu wanateseka. Wazazi wetu wanapoteza nguvu kazi zao ili sisi tuweze kwenda shule. Lakini sisi kila siku tunafanya ujinga tu hapa darasani. Baada ya kwenda darasani nakaa bwenini navuta bangi.
kweli. Tusome, tuonekane wanafunzi sasa, tuonekane the best hapa shuleni, tuwe mfano wa kila mtu, tuache yote ya nyuma yale. Tunafungua kurasa mpya katika masomo, tushikilie kitabu.
Kumekucha cha kuumwa umwa. Wewe kisa kila siku unaumwa. Kila siku unaumwa wewe tu.
Matroni, lakini anaumwa kweli.
Wewe au mwenye ni wewe msogea kwanza. Wewe unaumwa nini? Eh? Usiku unajifanya unaumwa ile asubuhi darasani. Darasani bibi utaenda.
Tizama anavyotetemeka, anaumwa sana.
Kwani wewe kutetemeka huwezi? Si unafanya tu hivi hivi. Unaumwa. Wewe huyu anaumwa kitu gani? Wewe humjui kisa wewe? Humjui? Zile dawa za asubuhi kamaliza?
Ndio.
Na usiku umempa?
Nimetoka kumpa muda si mrefu.
Kwa hiyo unabishana na mimi? Wewe. Wewe. Amka, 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 amka. Amka. Usije kudeka deka hapa eh. Sije shule. Haya. Kuna meza kwa meza. Ah, lala hapo. Kiamka asubuhi darasani. Kujifanya umeamka unaumwa ni kuone. Alafu siku ya pili mimi kuja kuniamsha mimi kwa sababu ya mtu anajisingizisha, utanijua mimi nani.
Yaani sijaamini kabisa kama ni wewe ambao umefanya hivi. Hivi kwa nini umeamua kufanya hivi lakini?
Unajua kama bado unanichanganya. Sikuelewi kabisa kwa nini nimefanya nini.
Nakuchanganya hiyo vipi? Wewe hujui ulichokifanya?
Ningekuuliza.
Hey, yaani ndio umeamua kunisambazia yani uko nje kote kila mmoja ananyosha mimi vidole. Yaani sijaamini kama wewe ndio ambaye umefanya hivi. Yaani nilikuwa nakuheshimu kama dada yangu hapa shuleni, wewe ndio umenipokea. Yaani nilikuwa nakuheshimu kupita maelezo, lakini wewe ndio umeamua kunisambazia watu wote wajue siri zangu. Yaani nashukuru sana.
Hivi tumpe siri tumeongea mimi na wewe. Leo nitoke nende nikaeleze watu wengine inahusu.
Kwa hiyo nani ambaye amesema kama sio wewe? Wewe si ndio nilokuambia? Hey, yaani utake usitake wewe ndio umesema. Yaani wewe ndio umesema na hakuna mtu mwingine ambaye mimi nimemwambia zaidi ya kwako wewe hapa.
Kuna nini jamani, mbona ugomvi?
Sina muda kabisa wa kuongea habari zako za mimba.
Mimba?
Unasoma unaandika na mimi nikakujibu.
Nimeuliza. Kwa hiyo
Yaani ndio umeamua kunisambazia watu wote wajue. Umeamua kuitoa siri yangu kila mtu ajue. Asante sana, nashukuru.
Lakini si kweli una mimba au nimekusingizia uongo? Tena afadhali ingekuwa namjua aliyempa, kwa sababu inampa mawazo dunia nzima.
Ima, basi hiyo siri ya mwenzako, jaribu kuongea taratibu. Unadhani huko nje watu wakisikia inakuwaje?
Nani kakwambia kama mimba ina siri? Vipo vya kufanya siri na watu wasijue, lakini si kwa mimba eh? Upo.
Wewe funga domo lako, nadhani unanijua vizuri sana. Unanijua mimi sio mgeni na wewe. Nitakupiga, nitakuharibu, nitakuvunja.
Hey.
Dawa ya meno Colgate, dawa mapengo. Naongea nayo natajia aha ndo nini?
Sasa subutu kugusa huu mwili. Kama ukijui kilichomtandaza bata miguu, jaribu.
Utajua kama chef
Lakini si niliwaambia msifanye hayo mambo. Mnaona sasa amefanya na atokea puani.
mlokole.
Mlokole, punguza tu tie mchele yako Biblia na kanisa. Kwanza wewe usiongee na vikojozi. Kubwa zima, unajifanya mrembo kumbe kikojozi. Nyamaza rafiki yangu. Nyamaza mpenzi. Yule Ima, ipo siku yake.
Tuliwafanya natosha sasa. Siwezi kuendelea kufanya ujinga ambao hauna faida kwangu. Ona umefanya mpaka mtoto watu jela amefukuzwa ambaye hana hatia. Siwezi tena kuwa na mahusiano na wewe. Nimeletwa hapa shule nisome na nahitaji kusoma.
Kuonesha kwamba nakupenda kuna mahusiano gani na wewe kusoma? Au neno I love you lina tafsiri yake kwamba acha kusoma?
Mimi sikupendi sasa, lakini mbona unapenda kuniforce? Mimi nilikuwa naweka kujiforce tu ili nikuridhishe. Lakini nimechoka sasa. Na ukiendelea kunifuatilia, nitakuja nikuaibisha alafu hutobaki uamini kilichotokea.
Toka ofisini kwangu.
Mzima natoka. Na sirudi tena katika ofisi yako. Uendelea na umatoni wako na mimi nitakuwa nabaki na wanafunzi katika ubora wangu.
Wewe kijana, kwa nini unamkosea adabu matroni wako? Au kwa sababu ni kijana? Maana walikuwepo wazee hapa, mlikuwa mna waonea. Sasa nimemleta kijana, mnafikia hatua kumtongoza.
Mkuu, sio kweli kabisa. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Tena mkuu amenitishia kwamba nikimkataa watanivamia usiku na vijana wenzake.
Sio kweli. Yeye ndo alikuwa ananitaka, baada ya kumkataa ndo ameamua kuja hapa ofisini kwako.
Hivi we kijana unafikia hatua ya kumsingizia matroni wako maneno kama hayo?
Mimi siwezi kumsingizia. Kiukweli tangia umenipa kesi hii nimejaribu kufuatilia ushahidi wote na ninao. Naweza nikakuonesha.
Ushahidi gani?
Barua.
Rama, wewe nenda darasani kaendelea na masomo. Acha mimi niongee na matroni.
Asante.
Hivi huna hata aibu, shetani mkubwa wewe? Hivi nikuulize, kazi imekushinda?
Hapana, shetani tu amenipitia.
Shetani gani wewe kupitia wewe? Hivi huoni hata aibu? Wewe ndio umekuja hapo umesema kwamba ndio mhanga wa hili jambo. Kumbe ndio chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo lengo lako umeamua kuja kuniharibia watoto hapo shuleni, si ndio? Hivi nikuulize swali. Hujaona wanaume wote mpaka hapa shuleni? Huko kote kwenye mabaa, majumba starehe, si wapi unakokwenda. Hujaona wanaume mtaani, umeona wanaume hapa shuleni? Kweli?
Sirudi, naomba nisamehe.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Mara yako ya kwanza na ya mwisho. Sitaki tena kulisikia hili jambo au hata kulisikia kwa watu. Na nikilisikia sio tu kukufukuza bali kukushtaki. Toka.
Matron, matron.
Shikamoo Matron. Poa tu.
Matron naumbea. Hey.
Umbea gani?
Tumpe ana mimba.
Mjamzito?
Ndio. Tena inamchanganya akili sana. Nasikia akamtuma mpishi Juma akamletea kitu cha kupimia mimba.
Mpishi Juma?
Eh.
Hizo habari nzuri sana kwangu. Sasa
Hiyo mimba ni ya Mpishi Juma.
Mpishi Juma?
Tena kama ambavyo wewe umeyaleta kwangu. Naomba na wewe uyachukue, uyapeleke, uyasambaze kote mpaka inapofika jioni kila mtu habari hii nzuri tayari anayo. Sawa eh? Hiyo nayo kazi mie tena usijali, hilo limefika. Wewe tena si neno wa mtaa. Lazima nimkomeshe huyu mzee manake amezidi sana. Nilikuwa namtafutia tu timing. Sasa hivi ameingia kwenye 18 zangu, nampiga kushoto, kulia, alafu namfungisha goli. Wewe kiboko kabisa.
Tumpe ndugu yangu, huu mwaka ni wako. Kama si wako jirani yako, huyo anakusambazia maneno yako. Shule nzima inajua kama una mimba ya Mpishi Juma. Sijui hata itakuwaje. Maana mimi ulinificha ndugu yako kuniambia ukweli. Sijui ulihisi na mimi twin one naweza kusambaza maneno yako.
Kwa hiyo anayesema Mpishi Juma na
Ndio ujue kama kuna wambea. Maana mwenyewe unafanya siri lakini hapa kila mtu anajua. Baadaye zunguka uje kuniona kama mimi ndio ninakutangazia mambo yako. Mama unanifanya na mdomo mrefu kama chupaki. Na ili kaseme kama nimelitangaza mimi.
Halafu kama ni kweli imekula kwako. Yule mzee atakupeleka wapi wewe? Swali vina nani msulu uje kufua wewe? Uone hata aibu.
yaani nimechanganyikiwa hata sielewi nifanye nini. Basi naombeni mnisaidie nitoroke hapa kabla hata vumbi halijatimka manake da.
Ehe, mmenikumbusha. Yaani uvutaje leo neno vumbi ndo nimekumbuka mwenzenu. Yule mwalimu Vumbi si ndo ananitaka? Tena eti kaniambia wiki hii nikifunga shule naondoka naye aenda kwenye hoteli. Wiki nzima nikirudi hapa ananilipia muhula wa pili ada. Eti nisome bure. Yaani mimi nashangaa.
Werema we. Unasemaje? Ko Mwalimu Vumbi huyu huyu ambao watu wanamwogopa hapa shule.
Kwani nimeongelea tope hapa au maji?
Jamani, hebu acheni hizo story. Maanake naona mnazidi kunichanganya. Mnanisaidiaje? Nisaidieni basi. Ah.
Kufa ufi, lakini cha moto utakiona. Maji umeshavulia nguo ndugu yangu, lazima uyaoge. Sawa, lakini usijali. Yule mbaba yako mimi sishamjua. Mwaka huu atakoma. Atapata kisuto kimoja tu. Hatarudia tena. Atatamani kuwa mai shule. Upo na mimi Brigedia Rehema. He, labda nihamishwe.
Sikiza nikwambie tumpe. Hem, jaribu kubadilika rafiki yangu. Si umrudie Mungu tu tumpe jamani. Achana na haya mambo tumpe. Mimi sikushauri utoroke shule kabisa rafiki yangu.
We mlokole. Yaani naomba unyamaze kabisa. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Kwa hiyo naomba utulie. Naomba ulale kama hauna kazi, lala. Changanya tu.
Neno la Bwana lihimiliwe, maana hapo injili itaanza muda si mrefu. Mama huku juu. Leo hakuna mawingu wala mvua. Jana uliniambia mvua. Leo nje dalili hata ya mawingu hakuna. Tafadhali. Sasa kama unachukuaga maji unanimwagia, leo yatakurudia. Hiyo mikojo yako. Leo nakupa siku ya mwisho.
Yaishe basi.
Usiniambie Aisha, sasa leo jikojolee uone.
Yaani wewe umezidi.
Yaani umezidi.
Yaani huyu anajifanyaga mpole sana huyu.
Yaani siku nyingine
Ndiyo kubwa, mwagie maji.
Mahusiano yangu mimi na Tumpe unayajua ni wewe matroni. Sasa imekuwaje kwaje leo shule nzima unazifahamu hizi habari?
Okay, kwa hiyo kama mimi najua mahusiano yako wewe na huyo Tumpe. Eh? Mimi hayo masuala ya mimba nimeyajuaje? Mie ndo kipimio kwamba ndo mlinitumia mie kupima ndo mkajua kama ana mimba au hana?
Sasa usiseme hivyo matroni, kwa sababu gani? Natakiwa unisaidie, utanisaidia saidiaje kwa sababu gani? Mimi na watoto eh? Halafu kibarua kitaharibika hiki.
Jamani. Kwa vitu vingine vachekesha. Ho? Sasa wakati unafanya mambo yako ya kijinga ambayo hayaendani na umri wako tena na watoto wadogo kama wajukuu zako, Ulikuwa hujui kwamba una familia inakutegemea kwa kazi hii ya upishi? Ulikuwa hujui?
Matron, usifikie ukafika kwenye mambo malumbano kama hayo. Wewe utanisaidia jinsi aje mimi?
Mimi binafsi sina cha kukusaidia.
Sasa nakwambia hivi, usijione kama mimi, usione kama mimi ya kwako siyajui. Una ya kwako kibao, mimi nafahamu. Kwa taarifa yako wewe, kama kuchafuliana tuchafuane tu.
Ya kwangu yapi hayo?
Najua.
Kwa taarifa yako, yangu yote mtoto wa kike matron kabisa nimeshayamaliza zamani na mkuu. Chezea mie wewe.
Basi mimi nitafungulia upya hata kama ni zarani nitakwenda.
Na bado.
Nakwambia hivi, wewe kama utamwaga unga, utamwaga ugali, mimi namwaga mboga. Babu.
Mwage mboga, mimi nalima upya. Nenda babu,
nenda mwanakwenda.
Hey.
Ni mkubwa wewe. Yaani huna hata haya wala aibu katika sura yako. Lengo lako tumalize sote humu ndani. Kila mtu unamtaka wewe humu ndani. Tena alafu unaambia kwamba tufanye siri ili tusijuane. Yaani huna hata haya. Yaani hata chembe ya aibu inakushinda. Kwani zamu gani ambalo unayo wewe? Kwani zamu gani ambalo unayo wewe?
Nisikize nikwambie. Mimi naongea na wewe. Hivi wewe haya ni maneno tu. Ha? Hata katika kanga wenyewe Waswahili nakwambia yapo yameandikwa maneno tu ya watu hapa.
Maneno eh? Ndio. Sasa nakwambiaje? Lidanganye jiwe lisione wala lisosikia, lakini si kwa mimi. Nina macho yangu mawili na masikio mawili. Kwa taarifa yako, umemtongoza Rehema. Na Rehema naye kagoma. Na hivi ninavyokuambia, anapita na kupakazia. Na usipoangalia kibarua chako kitaota nyasi. Isitoshe, kwa nini umeumiza hisia zangu na kupoteza muda wangu? Kwa nini hujaniambia kama kwangu unapita na utadumu milele? Ungeniambia basi kama hukunipenda, umenitamani nikakuweka nje ya moyo wangu.
Nisikilize.
It is too much. It is too much. From today, mimi na wewe basi. Yaani sikutaki tena. Usinijue wala nisikujue. Kifupi tusijuane. Hadi hilo vumbi lako kalitimulie huko, sio hapa kwangu. Kama tena kuanzia leo.
Okay. Sasa nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri sana nakwambia. Mimi wewe hapa hapa hapa. Hapa. Nilitokea kukupenda na wewe Rehema kweli nilimtokea tu kwa visiku nikampa maneno tu mawili matatu akaonyesha ridhaa yake kama kweli anataka kunikubali. Lakini nadiriki kukwambia sijawahi kufanya naye kitendo kibaya hata siku hii. Hata siku hii. Umenisikia?
Nakuchukia. Nakuchukia. Haujawahi kuchukiwa katika maisha yako. Na hapo uliponidanganya wala thubutu kunidanganya tena. Niliuma vumbi. Yaani Rehema shoga yangu mimi. Mwani moja kweli.
Nisikilize vizuri. We kama unijui mimi hapa hapa hiki cheo nimepewa kwa sababu gani? Ndio nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Ole wako nitapokusikia siku umetoka hapa ukaliachia domo lako ukapita kuninadisha. Mimi ndio vumbi. Yaani ile jina la vumbi nitakutimulia vumbi. Unanisikia vizuri? Yaani kukuonyesha upendo ushapanda kichwa. Nitakutimulia vumbi hapa chuoni utapaona pabaya. Kwa taarifa yako, wewe mwanamke gani upendeki? Umekaa kisura chake kila ninapokubembeleza kwamba nakupenda, kuonyesha nakupenda unapanda kichwa. Mjinga mkubwa wewe. Kwenda.
Tena kila
Nakuchukia sana Vumbi. Nakuchukia sana Vumbi.
na ole wako uende ukanitangazie huko.
Kiukweli shule ikifungwa safari hii, sirudi tena shule hii. Ndio itakuwa moja kwa moja.
Wenzako walisema hivyo hivyo, lakini walirudi hapa hapa. Hii ndo mtakuja secondary school mama. Upo?
Nakwambia kweli, nikiondoka sirudi. Sawa, shule ni nzuri, sio mbaya. Kufundishwa tunafundishwa vizuri. Lakini kwa machoni huyu pilipili kichaa, utakuja kufa unajiona.
Unabidi umzoee. Mimi mwenyewe juzi kina Tumpe walinipiga, lakini kuna bomu linakuja litalipuka pa mtaa pili watalisikia.
Wewe nao umezidi kulipizana, ndio maana unasutwa.
Si unamwona Tumpe alivyokuwa mweupe, badala ya kuwa mwekundu atakuwa wa njano.
Acha kulipizana.
Walichonifanyia waliona kizuri. Sasa subiri.
Kila hai ni domo uwezo tajeleza nacho kila sharubari maandiko tafya muweza va pendeza nenda disco cheza la mwisho tambua mfuko simama chalicho nipe kipato sijaki kama unataka su nipotoka kuna watu vipi sote na tufunza loki nyeti zako kwa kukula cha kibori wa demu na li kopi na kopi pisa wa dori naweza kubuni akukopi na kupesi mimi huna mbaya toka vidudu na lala gesi jaribu kutest mwanza.
Na nyewe mmezidi. Ina mama jana wamenipa mpaka nielezee kule jikoni kule. Tena ngoja ninyanyuke niongee vizuri mnisikie. Mimi nitaongea. Ina maana bila sana mwanaume mpaka nielezee kule jikoni kule.
Nini na wewe?
Haya ndo hiyo ndio faida yake. Kitu cha wali.
Nyama, nyama, wali, wali.
Wali, ubaba, nyama. Ndio faida yake hayo.
Wewe naye nini?
Ni mwacha ongee na bado.
Tumpe.
Tumpe basi usilie jamani. Tumpe.
Naomba uniache. Naomba uniache na urudi darasani, niache nikae peke yangu.
Hapana Tumpe, nitakuachaje jamani Yesu wangu Tumpe. Nyamaza basi. Tumpe.
Mamangu jamani.
Tumpe jamani, si unyamaze lakini.
Toka bwana. Tumpe. Toka. Naomba utoke. Naomba utoke. Toka bwana. Toka, toka, toka.
Na begi paswa hapa chini jamani.
Sio kwa kabisa kanyaje.
Tumpe mama.
Tumpe.
Utakunywa dawa mpaka lini sasa? Hapa. Tumpe.
Tumpe. Tumpe.
Tumpe.
Tumpe.
Nenda kamwite matron. Tumpe. We tumpe wewe.
Huyu anadoji vipindi. Sogea, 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 sogea.
Amna matron.
Amka. Kadoji vipindi. We, amka, cha uvivu, amka.
Matron.
We tumpe. Tumpe.
Matron kafanyaje?
Matron, tumpe alileta.
Mwalimu kuna matron kuna dawa ambazo alikuwa.
Matron. Tumpe. Matron, tumpe kafanyaje? Matron, Tumpe. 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 Feti, Matroni ameniponza mimi. Sikutarajia kama Tumpe angejiua. Mimi ni mwenye dhambi, Feti. Ngifa wenye. Ngifa wenye.
Mazalima, pia najuta kwa nini nilimkosea Tumpe. Natamani hata ningepata msamaha wake.
Naumia Feti. Naumia, mimi ni mkosefu. Naficha wapi uso wangu mimi? Shule nzima inanitazamaje Feti? Ngifa wenye. Ngifa wenye. Ngifa wenye. Ngifa wenye, dunia itanitazamaje mimi?
Kuleta hapa uje kunilelea watoto na sio kuharibu. Lakini kitendo ulichokitenda ni cha aibu kubwa sana na umedhalilisha sana shule hii. Hivi wewe mtu mzima na akili zako unawezaje kusambaza makatuni ukutani? Labda niseme kwamba mla kwa mawili hana mwisho mwema. Ulilolitaka limeshatimia, kwa sababu umesababisha mpaka mtoto wako ajue. Mimi sina zaidi, kwa sababu utaenda mwenyewe kujibu mahakamani pamoja na wazazi wa yule mtoto. Mzee Juma, hivi Mzee Juma, naomba nikuulize kitu kimoja. Umekuja hapa zaidi ya miaka 20 na hakuna jambo lolote lililotokea. Hivi naomba nikuulize, shetani gani, ibilisi gani aliyekukuta mpaka unafikia kuwatia watoto wa shule mimba? Hivi Mzee Juma, hivi huoni aibu umri kama huu? Umri kama huu unatakiwa utende yaliyo mema yanayompendeza Mungu. Lakini ndio kwanza umri kama huu unafanya mambo mabaya yasiyompendeza Mungu. Kweli? Ona sasa tabia yenu, mimi nimeshaichafulia shule. Eh? Hivi ni mzazi gani atakayemleta mwanawe hapa aje kusoma hapa kama tabia ya shule hii ni chafu? Lakini nashukuru Mungu hamfichi mnafiki. Hatima yake sasa hivi mko katika mikono ya sheria, mnakwenda kujibu mashtaka, na hamkujua kwamba kucheza na mwanafunzi ni kucheza na serikali. Mmeichokoza serikali. Hivi ninavyozungumza, wana usalama wako hapo nje wanawasubiri nyinyi. Nendeni, inukeni. Labda cha kuwaambia ni kitu kimoja, nawaonea huruma sana, sababu najua adhabu ya makosa kama haya hukumu yake ni vifungo vya maisha. Mzee utafia jela.
Sasa bosi,
Hakuna cha bosi.